Kwa nini? Mbona tu mimi? Mbona tu mimi? Lakini unasahau kwamba iko njia ambayo inakupoteza, iko njia imekuwa sababu ya kuzuia usifike kwenye hatima yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mimi ninapenda sana kuongea ukweli wa Mungu. Tukisimama katika kweli ya Mungu, tutamuona Mungu.
Amina.
Tukisimama katika kusudi la Mungu, tutamuona Mungu, wapendwa.
Amen.
Hakuna aliyemtumainia Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna aliyesimama kikamilifu kwa Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna ametembea katika njia iliyo sahihi, Mungu akamwacha akatumbukia kwenye korongo. Haiwezekani.
Amen.
Mungu anaangalia mtu aliyesimama kwa uaminifu.
Amina.
Anamwekea ulinzi, anaamuru baraka zimfuate, anahakikisha kabisa kwamba hakuna wa kuigusa mboni, hakuna wa kumgusa, maana akimgusa huyo mtu amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyo mtu ndiye Mungu anayemtafuta jioni ya leo. Huyo mtu ndiye Mungu anayemtaka jioni ya leo. Huyo mtu ndiye Mungu anayependezwa naye. Huyo mtu ndiye Mungu akimwangalia anasikia kumtukuza na kumsemea mazuri hata kwa wale ambao wanakufuatilia kwa mabaya.
Amen.
Unajua Ayubu aliambiwaje? Shetani alienda kule mbinguni akawa anazunguka zunguka huku na kule, akafika akakutana na Mungu, akamwambia Mungu akamwambia, unamuonaje mtu wangu Ayubu? Lakini alisema nini? Alisema kwa sababu umemzingira kwa wigo. Unajivunia Ayubu eh, kwa sababu tu umemzingira kwa wigo, ndio maana amekuwa mwaminifu, ndio maana anatenda mapenzi yako, ndio maana haujaona mahali ameanguka au ametenda vibaya. Lakini Mungu akamwambia, unasema kweli? Akamwambia ndio. Akamwambia sasa, kama ni kweli, naomba uondoe huo wigo, tuone huyo Ayubu kama ataweza kusimama. Alipouondoa wigo, akaondoa ulinzi juu ya Ayubu, nini kilichotokea? Shetani aliruhusiwa tu kuugusa mwili wake, lakini hakuruhusiwa kugusa uhai wake. Na Ayubu pamoja na yote, Ayubu hakujua kama shetani ana misheni gani na Mungu. Si alikuwa jui? Alikuwa jui. Lakini pamoja na hayo shetani akaingia akaharibu kila kitu cha Ayubu, akauchakaza mwili wa Ayubu, akampiga Ayubu kwa magonjwa ya kila aina, akamwingiza Ayubu kwenye majaribu mengi magumu na mazito. Lakini kilichotokea, Ayubu alisema nini? Pamoja na yote, Ayubu akasema ya kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi hivyo, lakini simwachi huyo Mungu aliyeniweka hai.
Amen.
Haleluya. Alilinda imani yake, akalinda msimamo wake, akalinda kusudi la Mungu kwenye maisha yake lisipotee.
Amina.
Leo hii tunakutana na kajaribu kadogo tu, inawezekana kama neno, inawezekana labda kavita tu fulani ambao unaichua wewe, na kale kajaribu kamekutenga na Mungu, kamekufanya hata unamuona kama vile Mungu labda pengine akusikii, akusaidii. Nataka nikwambie kuna wakati mwingine usimame kwa miguu yako ukimtetea Yesu wako. Kuna wakati mwingine umtafute huyo Mungu kwa bidii ili uhakikishe ya kwamba piga huwa garagaza, lazima nikamuone Mungu, hata kama ni kwa vita, hata kama ni kwa magonjwa, hata kama ni kwa kujeruhiwa, hata kama mwili wangu ungechakaa, hata kama mwili wangu ungeisha, hata kama ningeitwa marehemu mtarajiwa, lakini bado nitasimama na Mungu wangu mpaka kieleweke.
Amen.
Bila kuangalia maneno ya watu, bila kuangalia mume anasema nini, mke anasema nini, bila kuangalia kwamba nitaonekanaje na watu fulani fulani. Hao watu hautakufa nao my friend, kila mtu anakufa kivyake. Siku ya mwisho kila mtu atahukumiwa kivyake. Nataka nikwambie jambo moja litakusaidia siku za mwisho, siku ile ya mwisho ikifika, hakutakuwa na hukumu ya mke anahukumiwa kwa mume, wala mume anahukumiwa hukumu ya mke. Kila mtu atasimama na furushi lake mwenyewe. Kila mtu atasimama kwenye nafasi yake mwenyewe.
Amen.
Maana yake sasa hivi tumepewa nafasi tu ya kujiandaa. Tumepewa tu muda wa kujiweka vizuri, uamue mwenyewe kusuka au kunyoa. Lakini Mungu anachoangalia, anaangalia mtu atakayesimama ili amtetee na kumpigania.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakaposimama kwa miguu yako utaikomboa familia yako. Utakaposimama kwa miguu yako Mwenyewe.
Amina.
Na hata Yesu akirudi, una jambo la kuongea kwamba pamoja na vita niliyokutana nayo Baba, pamoja na mume alinipiga sana kwa ajili yako, pamoja na mke alinikataa kwa ajili yako, lakini sikukuacha, maana najua ya kwamba nilizaliwa peke yangu na nikifa nitakufa peke yangu, na siku ya mwisho hukumu nitahukumiwa peke yangu.
Amen.
Hakuna atakayesimama kwa niaba yangu, hakuna atakayesema ya kwamba mimi naomba nisimame kwa niaba ya bibi, hakuna atakayesimama aseme ya kwamba mimi naomba nisimame kwa niaba ya Emmanuel. Kila mtu atasimama kwenye nafasi yake mwenyewe.
Amen.
Na kama ulikuwa na mzigo, huo mzigo utaubeba mwenyewe. Hakuna wa kukwambia my friend, naomba nikusaidie. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale walio gairi kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Tuko mahali hapa, tuko mahali hapa.
Amina. Amina.
Nataka nikwambie hilo litakusaidia. Inawezekana una mume unampenda sana, inawezekana una kazi unaipenda sana, inawezekana una mchumba unampenda sana, inawezekana una mambo unayapenda sana na umeshindwa kuyaacha na umeshindwa kujitenga nayo ili ujiambatanishe na Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kusimama kwenye njia iliyonyooka ili upate kuyasalimisha maisha yako, ili upate kuyakomboa maisha yako, ili upate kukomboa uchumi wako, ili upate kukomboa kazi yako, ili upate kukomboa watoto wako. Ni lazima usimame kwa miguu yako mwenyewe, wala usimwangalie fulani anaongea nini kwa habari yangu, wala usiangalie nani anasema nini kwa habari yako. Angalia Yesu anasema nini kwa ajili ya maisha yako. Angalia Mungu anataka utende nini kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Simama, utamwona Mungu.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Muda wetu ni mdogo sana, nina mengi.